Tukujue wewe, tujue wokovu wako kamili. Tupe neema katika siku ya leo tukaweze kujua kusudi lako, e Bwana. Tunasihi Roho Mtakatifu atembee katikati yetu akitufundisha. Tupe akili ya wale wanaofundishwa, tupe hekima kutembea ili hatima mambo yote tukupendeze wewe. Tupe kujiandaa kwa siku ya ujio wako mkuu, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Naomba tukae. Bwana asifiwe. Tulipoanza semina, mchungaji alisema kidogo kwamba kama kuna watu wenye maswali ni vizuri wakayalete, ili kwa dakika 5-10 hivi tuwe tunajibu maswali ambayo yametokana na watu ambao labda wanataka ufafanuzi zaidi. Na hii ni dalili nzuri ya wasomaji wa Biblia kuuliza maswali. Sijapata maswali mengi, nimepata maswali nadhani mawili au matatu, na nitamani dakika 5 za kwanza nijibu swali moja, alafu nitaendelea kujibu maswali labda mawili kesho, tutakuwa na muda zaidi. Jana nilisema kidogo kuhusu Ufunuo. Nikasema Ufunuo wa Yohana sura ya kwanza mpaka ya 3 ndipo mahali pamesema sana kuhusu kanisa na Yesu Kristo, na si Ufunuo 5 mpaka mwisho. Sasa wasomaji wa Biblia ni wengi. Sasa, no, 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 no. No, no, kila mahali pameandikwa hilo. Na nikafikiri ni hekima, nikaeleza kidogo. Bwana asifiwe. Ya hilo nitaeleza kwa dakika 5, itaeleweka. Ni vizuri kusoma Biblia vizuri sana. Na unaposoma Biblia ni vizuri kujua kwamba una mtazamo gani wa Biblia. Na ule mtazamo utabadilisha kila unachojifunza kwenye Biblia. Ukiwa na mtazamo wa ambao unatazama nyakati kama nyakati ambazo Mungu amezipanga na matukio ya nyakati kwa nyakati, unakuwa na mtazamo tofauti na wale wanatazama Biblia kama kilimo cha sesa, kwamba jambo lolote linafaa mahali popote. Sasa juzi nilisema, ni declare interest, nilisema wazi kwamba mimi naamini juu ya matukio mbalimbali ya Biblia Mungu ameyapanga kwa wakati wake. Wakati ulipodhihirishwa Yesu akaja. Kuna wakati Yesu akaenda zake na vitu kama hivi. Bwana asifiwe. Wale wa theolojia wanasema ni dispensationalism. Mimi ni dispensationalist. Naamini juu ya dispensations za kanisa. Na kwa hiyo nikitazama kwa mtazamo huo nitakueleza kitu kitakusaidia sana sana. Naomba unisikilize vizuri. Unisikilize. Hilo najua huwezi kuandika kwa sababu ni mambo mengi nitakayosema, lakini ni vizuri tu kusikiliza. Itakusaidia. Ukienda kwenye kitabu cha Ufunuo tu, ukafuata Yesu anatajwaje, itakushangaza kuliko unavyodhani. Kwa mfano, neno Yesu, Ufunuo, ukifuata neno linaitwa Yesu tu, Ufunuo mwanzo mpaka 22 limetajwa mara 12 tu. Mara 12 tu. Na katika mara 12, mara 4 zimetajwa kwenye sura ya kwanza tu. Mara 4. Sura ya kwanza tu. Na mara zingine zilizobaki mara 8 zimetajwa Ufunuo 12 mpaka Ufunuo 22 tu. Hapo katikati haikutajwa. Na mara moja ni Kiingereza kinachosema Yesu, Kiswahili hakisemi Yesu. Wamebadilisha makusudi kwenye Kiswahili. Hiyo ni A. Nataka tu usikie tu, usiandike. Wewe sikiliza tu. Sikiliza tu. Neno Kristo limetajwa mara 10. Kristo. Nimesema Yesu. Sasa neno Kristo limetajwa mara 10. Kwa nini nasema haya maneno? Kwa sababu katikati ya Israel Yesu si Kristo. Shika hilo, itakusaidia. Katika Ufunuo neno Kristo limetajwa mara 10 tu. Na mara 4 imetajwa kwenye Ufunuo sura ya kwanza tu, mara 4. Na imeandikwa Yesu Kristo. Mara zingine zote zimetajwa kuanzia sura 11 kwenda mpaka mwisho. Sura ya 5, ya 6, ya 4, ya 5, ya 6, ya 7, ya 8, ya 9, ya 10. Hakuna neno linaloitwa Kristo wala Yesu. Shika hiyo, itakusaidia. Nakupa simple Bible study. Neno Yesu Kristo ambayo imeungana Yesu Kristo limetajwa mara 6 tu. Kwa yote mawili, Yesu Kristo, Yesu Kristo, Yesu Kristo, mara 6 tu. Katika hizi mara 6, mara 4 imetajwa Ufunuo sura ya kwanza tu. Zingine mara 2, moja imetajwa Ufunuo 12, nyingine Ufunuo 22. Basi. Basi. Inakupa picha sasa kwamba ufunuo maana yake nini ufunuo? Huh?
Nitakueleza maana yake nini baadaye. Neno mwana kondoo ambaye ni jina lingine la Yesu, mwana kondoo, mwana kondoo limetajwa mara 27. Fikiria Yesu Kristo mara 6, mwana kondoo mara 27. Sasa hii mara 27 unisikilize, zimetajwa zote kuanzia sura ya 5 mpaka mwisho, na sura ya kwanza mpaka ya 4 hakuna neno mwana kondoo. Ni kuanzia sura ya 5 kwenda mpaka mwisho. Si unaweza kupata aina fulani ya pattern, eh? Neno kanisa, kanisa limetajwa mara 7 kwenye Ufunuo, na mara zote imetajwa kwenye sura ya 2 na ya 3 tu neno kanisa. Hakuna sehemu nyingine imeandikwa kanisa kwenye Ufunuo. Sura 2 tu, ya 2 na 3. Neno makanisa, makanisa imetajwa mara 12. Mara 12. Mara hizi 12, mara 11 imetajwa kwenye Ufunuo sura ya kwanza mpaka ya 3 tu. Na mara moja tu kwenye Ufunuo 22 mstari wa 16. Unapata picha, eh? Kuna picha fulani tunaipata hapa. Neno watakatifu, watakatifu imetajwa mara 13 kwenye Biblia. Na mara zote imetajwa kuanzia Ufunuo sura ya 4 kwenda mwisho. Si moja na mpaka 3, hakuna. Hakuna. Sasa unisikilize vizuri nikueleze kitu kitakusaidia. Story yote hiyo ni ya nini? Kwenye Ufunuo 17 mstari wa 6 ambao nataka niusome sasa. Ufunuo 17 mstari wa 6 unasema hivi. Ufunuo 17:6. Ni vizuri kuwa na neema kujua maandiko, hasa kujua unabii, itasaidia sana kanisa, itaponya kanisa. Ufunuo 17 mstari wa 6 unasema hivi: nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomuona nikastaajabu ajabu kuu. Unajua mstari unataka kusema kitu gani? Watakatifu si lazima wawe ni mashahidi wa Yesu. Anatofautisha kati ya watakatifu na mashahidi wa Yesu. Ziko tofauti kubwa. Mashahidi wa Yesu sio lazima wawe ni watakatifu kulingana na muktadha huu. Ufunuo sura 13 inasema hivi. Ufunuo sura 13 ule mstari wa 7 unasema, tena mpinga Kristo akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Na kuwashinda. Wewe nirudie tena. Tena akapewa kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akapewa uwezo juu ya kila kabila na jamaa na lugha na taifa. Mpinga Kristo akapewa nguvu ya kufanya vita na watakatifu na kuwashinda. Akafanya vita. Nimerudia, narudia mara tatu ili ikae kwenye moyo. Anafanya vita na watakatifu na kuwashinda. Mathayo sura ya 16 inasema hivi, sikiliza. Mathayo 16 mstari wa 18. Nami nakuambia wewe ndiwe Petro, na juu ya mwamba huu nitalijenga kanisa langu, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Kanisa haliwezi kushindwa na milango ya kuzimu. Ni sawa sio sawa jamani? Watakatifu wa Ufunuo wameshindwa. Hawa walioshindwa kwa hakika sio kanisa. Nani amenielewa? Kuna mtu amenielewa? Yesu anasema hivi, na Yesu asemi uongo, kwamba kanisa limejengwa juu ya mwamba, wala milango ya kuzimu haitalishinda. Ni sawa sio sawa? Ufunuo 13 inasema hivi, watakatifu walishindwa na nguvu za kuzimu. Hawa watakatifu aidha si kanisa, au kama ni kanisa Yesu kasema uongo. Tunakubali kipi? Watakatifu ni kanisa, Yesu kasema uongo, au watakatifu sio kanisa?
Watakatifu sio kanisa, asante. Watakatifu sio kanisa. Ndio maana nikasema jana Ufunuo kuanzia sura ya 4 mpaka mwisho ni muktadha mwingine wa Israel, si muktadha wa kanisa. Yesu Kristo anajulikana kama mwana-kondoo wa Mungu. Kanisa halipo, watu wa Mungu wanaitwa ni watakatifu wake aliye juu na vitu kama hivi. Ufunuo sura ya kwanza mpaka ya 3, kanisa, kanisa, kanisa. Nani amenielewa? Nimejibu hilo swali. Sasa usipoelewa vyote, Roho Mtakatifu ataendelea kukuelewesha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Dakika zangu 10 za kufundisha zimeisha, za kujibu swali. Niruhusu niendelee na somo la leo. Leo tumesema tutagusa kwamba jamani, baada ya kanisa kuondoka, ajenda ya kanisa imeisha na ajenda ya Israel inaanza. Namsihi Bwana sana anipe neema niwe very clear katika hilo. Warumi sura 11. Warumi sura 11 mstari wa 25 mpaka 27. Jamani, leo na kesho na Jumapili tumwombe Bwana tupe roho ya kufundishwa. Tutakuwa na vitu vigumu vya kusema, lakini vya kweli ambao lazima tuviseme tu. Yaani hata vikituchanganya lazima tuviseme tu ili tuende navyo kwenye mioyo yetu. Roho Mtakatifu ataweza kutufundisha siku kwa siku, siku kwa siku. Ufunuo, Warumi sura ya 11 mstari wa 25 mpaka 27 unasema hivi: kwa maana ndugu zangu, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili. Anazungumza na Warumi, anazungumza na kanisa. Kanisa Warumi. Kwa maana ndugu zangu Warumi wa kanisa wa Kristo, sipendi msijue siri hii, ili msijione kuwa wenye akili, ya kwamba kwa sehemu, hebu sema kwa sehemu, kwa sehemu, hebu sema kwa sehemu, kwa sehemu ugumu umewapata Israel mpaka utimilifu wa mataifa uwasili. Hivyo Israeli wote wataokoka, kama ilivyoandikwa, Mwokozi atakuja kutoka Sayuni, atamtenga Yakobo na maasia yake, na hili ndilo agano langu nao nitakapoondolea dhambi zao. Kuna kipindi utimilifu wa mataifa utawasili, yaani idadi ambayo imehesabiwa mataifa itafikia mwisho. Ikifikia mwisho, kanisa likiondoka, Mungu ataanza kampeni na Israel. Unasema kwani aliacha wapi? Ndio somo la leo. Kwani aliachia wapi? Ndio somo la leo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka tu ujue kwamba siku kanisa likiondoka, ukisikia kanisa limeondoka jioni ya leo, ujue kwamba ajenda ya kanisa, au kwa lugha ya kithiolojia, ajenda ya neema imeisha. Imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Na inaanza mbele za Mungu, ajenda inaitwa Israel. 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 Bwana Yesu asifiwe sana. Labda ni kuna jambo moja nataka niliweke very clear, kwamba ni vizuri sana kujua kwamba siku Yesu alipokuja duniani, Israel walimkataa Masihi. Shika hilo. Yesu alipokuwa duniani, anatembea duniani, nilisema siku nyingine, nafikiri kwa Jumanne au Jumatano, Israel walimkataa Masihi kabisa kabisa. Na Bwana alikuwa ametaka, Mungu alitaka amtumie Yesu kupitia Israel kuokoa dunia. Israel wakakataa kuwa ni chombo cha Bwana cha wokovu wa dunia. Walikataa kata kata. Nataka nikupe mistari michache ya huu kweli. Kwenye Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10. Mathayo sura ya 10. Ule mstari wa 5, Yesu anatuma thenashara kwenda kufanya kazi. Naomba mtumishi wa Mungu nisikilize. Sijui kama tuna Waisraeli katikati yetu hapa. Kuna Waisraeli?
Usikie nauliza utani, I'm serious. Nafahamu kuna Waisraeli wanakaa Arusha ambao ni weusi kama mimi. Nafahamu. Kama kuna Waisraeli hili jambo halihusu sana hili. Hili la kwetu. Si wa mataifa, okay? Mstari wa 5 unasema hivi. Mathayo 10:5 inasema hivi. Hao thenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika miji ya mataifa msiende. Katika miji ya mataifa msiende. Wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Kwa nini? Kwa nini anasema mataifa na Samaria? Kwa sababu wa Samaria ni watu ambao mfalme wa mashariki wa Masiria alipowachukua Waisraeli akawapeleka utumwani, alichukua watu kutoka ng'ambo ya mto wa Efrati akawaleta mpaka Samaria, akachanganya damu na watu wa Israeli, wakazaa watu ambao ni machotara. Machotara wa Kiisrael na wa Assyrians wanaitwa Wasamaria. Wasamaria ni machotara. Yesu hapa anasema katika mji wa mataifa msiingie, wala waliochanganya damu machotara msiingie. Tunakutoka pamoja. Anasema afadhali shikeni njia muwaende kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel. Kwa lugha nyingine, Yesu alipokuja alituma wanafunzi wake wasikanyage kwa mataifa wala watu wenye harufu ya mataifa ambao wamechanganya damu. Kwa nini? Yesu alikuja kwa ajili ya Israel. Hakuja kwa ajili yetu sisi sote. Ili Bwana akiokoa Israel, kupitia Israel aokoe dunia nzima. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mathayo sura 15. Mathayo sura 15. Mstari wa 21. Mistari mingine ni migumu kumeza, lakini tuimeze hivyo hivyo, maana huu ndio ukweli wa Biblia, itatusaidia. Tuimeze hivyo hivyo. Tuimeze hivyo hivyo. Mathayo 15 mstari wa 21. Yesu akaondoka huko akaenda kando kando pande za Tiro na Sidoni. Huku ni kwa mataifa, ni nje kabisa, alikuwa na nje ya Israel. Sehemu za Tiro, Taya na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkananayo, si Mwisraeli wala si Msamaria, ni Mkananayo. Mwanamke Mkananayo wa mipaka ile akatokea akapaza sauti akisema, unisaidie Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Yesu akamdharau. Yesu akafanya nini jamani? Akamdharau. Hakujibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Mwache aende zake, katika tafsiri ya nyuma ambayo imetoka kwenye hii ya Kiswahili, ambayo ya Kiswahili imepata tafsiri yake, alikuwa wanafunzi wana maana hivi: mponye aondoke, mshughulikie aondoke, anatusumbua. Yesu angesema neno tu apone, angepona akaondoka. Ndio maana mwache aende zake. Akajibu akasema, sikutumwa. Naomba unisikilize vizuri. Yesu anasema sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israel. Yesu anasema ndio kilichomleta kutoka mbinguni. Amekuja kufanya kitu gani kwa watu waliopotea wa nyumba ya Israel? Sio Wapare na Wachaga, sio Wahindi. Unajua, ukijua hilo unakuwa mdogo kama Piritoni. Huwezi kutamba. Sisi tunaitwa ni mzeituni mwitu. Tumeingizwa tu kwenye mzeituni wa kawaida kwa neema tu. Nitakupa mistari inayoeleza namna tulivyoingia. Nitakupa mistari. Lakini vizuri ukubali huo ukweli kwanza. Huo ni ukweli mkavu ambao unaumiza anyway. Lakini ndio ukweli, bahati mbaya. Unajua wakati mwingine unasema kwa nini Mungu ana ubaguzi hivyo? Ngoja nikuulize swali. Kwa nini wewe hujaumbwa kwa cabbage tukakutafuna tukakula nyumbani? Kwa nini hujawa ni mbuzi tukakuchoma kiti nani nyama choma? Kwa nini ukuwa ni mbuzi? Mungu ana ubaguzi ni kweli. Akakubagua kwa mwanadamu, yeye akawa ni mbuzi. Jamani, tuelewana hapo? Huyo ni Mungu. Kwani wewe sio kitimoto? Tukupeleka pale mianzini. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naye akaja akamsujudia akasema, Bwana unisaidie. Bwana unisaidie.
Akajibu akasema, anamwambia mwanamke akasema, si vyema kukitwaa chakula cha watoto na kuwatupia mbwa. Sio kuwapa mbwa, mbwa wanatupiwa. Kwa lugha nyingine, sisi mataifa katika muktadha wa dini, sisi mataifa ni mbwa. Yaani mimi ni mbwa na wewe, Bwana asifiwe, mbwa. Ni ngumu, ni ngumu, lakini ndio ukweli. Yesu amesema si vyema, si vyema. Baada ya kuwapa watoto wale unatupia mbwa. Watoto ni Israel, mbwa ni Wakananayo. Akajibu, ndio, yani ni kweli, si vyema, ndio, ni kweli, ndio Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani mwa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Hiyo ya kupona si muhimu. Muhimu hapa kujifunza ni kwamba sisi katika muktadha huo tunani? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe sana. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua, nataka kueleza kitu kitakusaidia hapa. Yesu alikuwa hili jambo amelisema wazi kila mahali, lakini kwa sababu alikuwa anawaambia Waisrael hakuwa na umuhimu wake mpaka Paulo wakati mwingine alipoliweka vizuri. Kwa mfano, siku moja Yesu ametoa mfano wa karamu. Hebu fungua kidogo nikupe mstari kwenye kitabu cha Luka. Labda Luka ni pazuri zaidi. Labda Luka ni pazuri, sina hakika vizuri. Wewe nione. Oh, hapana. Mathayo 22. Luka ni sawa, Luka 14 ni sawa tu na Mathayo 22. Nimeamua tu nisome Mathayo 22. Fungua Mathayo 22. Mathayo 22. Ule mstari wa kwanza unasema hivi. Nasoma mstari wa kwanza mpaka pale chini kidogo. Nataka tuone tumeingiaje sisi ambao ni mbwa, tukaingiaje kwenye Ukristo? Tukaingiaje? Ni muhimu sana kujua. Nimesema kanisa likiondoka, hiyo neema tuliyopewa ya kuingia kwenye Ukristo inaisha. Mungu anarudia watu wake ambao ndio watoto. Sawa jamani? Mathayo 22. Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali akisema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi. Harusi. Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini, nao wakakataa kuja. Naomba unisikilize vizuri. Akatuma tena watumwa wengine akisema, waambieni wale walioalikwa, tazameni, nimeandaa karamu yangu, ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa na vyote vimekuwa tayari, njoni harusini. Lakini hawakujali. Lakini hawakujali. Wakaenda zao, mmoja shambani mwake, mmoja kwenye biashara yake. Na waliosalia wakawakamata watumwa wake, wakawatenda jeuri na kuwaua. Basi yule mfalme akaghadhibika, akapeleka majeshi yake, akawaangamiza wauaji wale, akauteketeza mji wao. Kumbuka sherehe inasubiri. Kumbuka sherehe inasubiri. Kwa hiyo chakula inabidi kipashwe moto. Na hiyo uishike, maana nitaisema mbele baadaye. Ushike hiyo kichwani kwamba sherehe yuko tayari, lakini ikasubirishwa. Bwana akafanya vita kwanza. Sikiliza. Sikiliza. Kisha akamwambia watumwa wake, harusi tayari, lakini wale walioalikwa hawakustahili. Basi nendeni katika njia panda za barabara, na wote mwaonao waiteni harusini. Watumwa wale wakatoka wakaenda njia kuu, wakakusanya wote waliowaona, waovu kwa wema, harusi ikajaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe sana. Luka 14. Nataka nisome alafu ndio nieleze. Luka 14 mstari wa 15. Basi aliposikia hayo, Luka 14:15. Basi aliposikia hayo, mmoja wapo wale walioketi chakulani pamoja naye akamwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu.
Akawaambia, akatoa mfano mwingine sasa. Naomba ni mfano ule ule wenye maneno tofauti kidogo, nataka tuyaone. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi, akamtuma mtumwa wake saa ya chakula, chakula iko tayari, awaambie wale walioalikwa, njoni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja, yaani wamefanya kikao kabla na kupatana. Wa kwanza akamwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitizame, tafadhali unisamehe. Huyu ni diplomatic, anaomba msamaha, samahani, lakini hataki kwenda, lakini anasema samahani, unisamehe. Okay. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamehe. Huyu naye anaomba radhi. Naomba unisikilize. Mwingine akasema, nimeoa mke, kwa sababu hiyo siwezi kuja. Hakuomba msamaha. Unajua kwa nini? Sasa ana torati na mruhusu. Torati inasema ukioa mke ukae ndani mwaka mzima bila kwenda mahali popote. Ana sheria ya torati. Kwa hiyo kuomba msamaha. Hasema siwezi kuja, nimeoa. Good. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi uende katika nchi ya kuna vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza amekwisha kutendeka, na hata sasa ingalipo nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Naomba nisikilize. Hawa watu walioalikwa, huu mfano Yesu alikuwa anasema habari za Israel ambao amewaandalia ufalme ili waingie katika ufalme. Nitasema hiyo baadaye kidogo, utaelewa vizuri tu. Wakakataa. Wakakataa. Wakasema hatuna mfalme isipokuwa Kaisari. Pilato akasema nifanyeje mfalme wenu? Akasema no, muue. Tuna sheria ya Musa, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Walipatana wote kwa pamoja. Bwana akasema isiwe taabu, ufalme wa mbinguni lazima ujae watu. Akaja huku Tanzania, akamkuta bwana mmoja hataki kuokoka, akampeleka KCMC, akamlaza KCMC, akauma karibu na kufa, akaokoka, akaingia, akashurutishwa. Sisi ni kati ya watu tulioshurutishwa, waovu na wema, ndio akina sisi. Bwana asifiwe. Wewe unafikiri ungepata pesa yote ulio nayo ungeokoka? Umeshurutishwa tu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Wengine watoto wamewasumbua mpaka akaona nikiokoka watoto watakuja kwa Yesu. Mwingine amesumbuliwa tu na kijana wake, boyfriend, kamtesa kweli kweli, akaokoka. Wanashurutishwa. Washurutisheni wema na wabaya, nyumba ijae. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko kwenye kipindi cha kushurutishwa. Ndio maana nasema tusiwe na akili kupita, tusidhani kwamba tuna akili kupita kiasi. Bwana ametoa hii nafasi ya kushurutishwa ili nyumba ijae tu. Nyumba ikijaa milango inafungwa, ili utimilifu wa mataifa wasiri. Anasema hivyo Israeli wote wataokoka. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Nataka niseme wazi, tunaishi kwenye kipindi cha neema ambayo inahitaji mtu kuwa mjinga vya kutosha kutojua hii neema ilivyo kuu. Neema kulazimishwa kuingia. Ndio maana alipoingia yule bwana, sikusoma ile mistari inayoendelea pale kwenye Luka, kwenye Mathayo niwe radhi, sikusoma ile mistari inayoendelea pale mbele. Alipoingia bwana harusi akacheki watu waliokaa kwenye sherehe, akaona bwana mmoja hana vazi la harusi. Akamwambia, rafiki, umeingiaje hapa? Jibu, nimeshurutishwa. Sio? Sio? Umeingiaje hapa? Nimeshurutishwa. Lakini pale mlangoni, ukifika pale, pamoja na kushurutishwa, kuna vazi la harusi linachukuliwa mlangoni pale, ambao si la kwako, la harusi yangu. Kwa nini ukuchukua? Unajua hicho kitu utakielewa tu kama umewahi kwenda Israel au kwenda kwenye sherehe ya Waisrael. Mimi nimekwenda kwenye sherehe ya Israel, nafahamu ya Waisrael. Mkiingia mlangoni wote mnapewa napkin, kitambaa cha kuvaa hapa. Kwa hiyo vitambaa vyote vimeandikwa harusi njema, harusi njema, harusi njema, harusi njema. Sasa ukiingia bila hicho, out. Uliingiaje? Vinatoka pale mlangoni. Bwana harusi anasemaga mlangoni na bi harusi kukaribisha watu waingie kwanza. Yeye ni wa mwisho kuingia.
Wakiingia anawapa mavazi wote wote wote. Wewe ulipitaje? Biblia inasema hivi, Yesu ndiye mlango, anayekuwa kinginepo huyo ni mwizi tena ni mnyang'anyi. Bwana asifiwe. Kuna watu ambao kwenye wokovu, siku Yesu akija kuchukua kanisa atauliza, Bwana asifiwe, unasema amen. Uliokokaje? Unajua niliokoka kwa kubatizwa na kipaimara, anasema toka nje. Alikwambia ubatizo na kipaimara inaokoa mtu nani? Unajua mimi nimeokoka kwa sababu mimi ni mchungaji. Alikwambia kuwa mchungaji kunaokoa mtu nani? Uliingiaje kwenye sherehe? Wote wanaokoka kwa mlango ule ule tu kuokoka. Wote. Wale profesa wa nani, wote ni kupokea Yesu tu. Wewe uliingiaje bila vazi la harusi? Asema akatekewa. Wakamwambia basi out. Kwenye giza nene. Sema kutakuwa na kilio na kusaga meno. Bwana Yesu asifiwe. Hivi Biblia inasemaje kuhusu Israeli, hii nafasi waliopewa? Inasemaje? Nataka kueleza kidogo habari za Israeli na jinsi Mungu alivyoahirisha mpango wao. Mungu aliahirishaje? Nataka unisikilize kidogo, nikupigishe shule kidogo. Nitakupisha kwenye shule kidogo ya dakika 10 15. Ni ngumu kidogo, lakini Roho Mtakatifu ni mwaminifu, atakusaidia. Bwana asifiwe. Daniel sura 9. Daniel sura 9. Ufungua tu pale kwa sababu sitasoma. Nitakuelekeza uandike usome. Nikisoma muda hautatosha. Lakini nitakupa mistari ya kusoma, ya kuandika. Andika tu itakusaidia. Daniel sura 9. Leo ni siku ya Ijumaa. Okay, Bwana asifiwe. Nyie mnaoandika, kama umwaminifu ulikuwa unaandika umwaminifu sana, nitahakikisha kwamba nakupa pia kitini cha mambo niliyofundisha ili upate cross reference. Mwinjilisti unikumbushe. Nitatoa labda nakala moja au mbili, watu wanataka wata photocopy. Wale ambao wana email, WhatsApp wanitumie, nitawatumia soft copies. Ili mafundisho ni muhimu kuwa nayo ili cross check mambo niliyosema. Unasikia amani? Alafu tunachukua video. Tutakuwa na video clips, tutaweka kwenye flash. Watakataka video kufuatilia, zitakuwepo kwa ajili ya kila atakayehitaji tangu siku ya kwanza mpaka mwisho. Unasikia amani? Daniel sura 9. Daniel sura 9 ni moja unabii ambao sijui kama kuna unabii kuhusu siku za mwisho mkubwa kama huu. Daniel alikuwa katika maombi. Na alipokuwa katika maombi, yeye alikuwa anaomba kitu kidogo. Wana wa Israeli walikuwa utumwani Babeli. Aliposoma kitabu cha Yeremia, akaona unabii wa Yeremia unaosema Mungu atatimiza ule ukiwa wa Israeli ndani ya miaka 70 tu. Sasa miaka 70 inafika, haoni kama kuna dalili ya kurudi Israeli. Akaingia kwenye maombi kumwomba Mungu. Wakati anaomba, Mungu akaona nia yake. Unajua, nikueleze siri ya Mungu. Unaomba kitu kidogo anakupa kingi. Alipoomba hivyo, Bwana alipokuja akampa si Israeli kurudi tu kutoka utumwani, no, akampa historia na hatima ya dunia. Akamweleza yote. Bwana asifiwe. Kuanzia ule mstari wa 24 mpaka 27 umesema mambo yote nitakayosema. Naweza nikasoma kwa haraka sasa, si mstari mingi, alafu nikaelezea. Unasikia amani? Daniel sura 9 mstari wa 24, labda nianzie 23 ili uweze kupata muktadha. Malaika anamwambia Daniel hivi. Malaika ametuma kumpa Daniel taarifa. Mwanzo wa maombi yako ilitolewa amri, nami nimekuja kukupasha habari, maana wewe umependwa sana. Basi tafakari habari hii na kuwafahamu maono haya. Sasa Daniel, umependwa. Ulipoanza kuomba tu, Mungu alikata shauri mbinguni kufanya kitu. Nimetuma kukuambia kwa sababu umependwa. Mstari wa 24, muda wa majuma 70 umeamriwa juu ya watu wako na juu ya mji wako mtakatifu. Mambo nitaeleza kwa haraka usipate shida. Mji wako mtakatifu, ili kukomesha makosa na kuishiliza dhambi na kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu na kuleta haki ya milele na kutia muhuri maono na unabii na kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Mstari wa 25, basi ujue na kufahamu ya kuwa tangu kuweka amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu, watu wako, manake ni watu wa Israel, yani watu wa Daniel, yani Israel. Shika hilo, litakusaidia. Moja. Tukaenda pamoja? Jambo la pili, muda ni majuma 70. Majuma 70 katika unabii Manake juma moja ni miaka 7, manake ni miaka 490. Jamani, mimi ni Mluteri, mimi sio Msabato wala mimi sio Jehovah Witness, okay? Mimi si Msabato wala si Jehovah Witness, mimi ni Mluteri damu. Unisikize tu, itakusaidia. Nimesema makusudi ili ku clear mind za watu. Katika unabii juma ni miaka 7. Majuma 70 ni 7 mara 70, maana yake miaka 490. Anasema hivi, miaka 490 imeamriwa juu ya Israel na juu ya mji mtakatifu, yani Yerusalem. Yani hatima ya Israel na hatima ya Yerusalem ilikuwa ndani ya miaka 490 tu. Sio miaka 2000 na kitu sasa hivi. No. Hii ni kitu kingine kabisa. Jamani, kule nyuma tuko pamoja. Bwana asifiwe. Anasema katika hayo majuma 70, yani miaka 490, kuna mambo yatakayotokea 6 ambayo nimesoma hapa. Jambo la kwanza anasema atakomesha makosa Mungu. Makosa hatakuwepo duniani tena. Moja. Mbili, ataishiliza dhambi. Itakuwa ndio mwisho wa dhambi. Jamani, dhambi imeisha ama haijaisha? Dhambi ingalipo, sio? Kwa lugha nyingine, Mungu alikuwa na mpango wa kuishiliza dhambi, Israeli wakakataa. Tatu, kufanya upatanisho kwa ajili ya uovu. Nimesoma huyo mstari hapo. Nimepita kwa haraka tu lakini nimesoma. Jambo la nne, kuleta haki ya milele. Jambo la tano, kutia muhuri maono na unabii. Jambo la sita, kumtia mafuta yeye aliye mtakatifu. Mambo sita. Mambo sita. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Swali, hayo majuma 70, yaani miaka 490 inaanza kuhesabiwa lini? Daniel angeweza kuuliza malaika, nianze kuhesabu lini? Naomba unisikilize. Anasema hivi, basi ujue, mstari wa 25, basi ujue na kutafakari ya kuwa tangu kuwekwa amri ya kutengeneza na kujenga upya Yerusalemu hata zamani zake Masihi, sio mwisho wa miaka 490, no, mpaka pale katikati wakati wa Masihi. Na wakati wa Masihi nitaeleza ni upi. Mpaka wakati wa Masihi. Anasema utakuwa kiasi kipindi gani? Naam. Majuma 7, na katika majuma 62 anasema mji utajengwa tena pamoja na njia zake na handaki, naam, wakati wa taabu. 7, isikupe shida ya uandishi. 7 jumlisha na 62 ni ngapi? 69. Anasema basi tangu siku waliposema ijengwe Yerusalemu mpaka kipindi cha Masihi itakuwa ni majuma 69 ya unabii, manake miaka 483. Jamani, 7 mara, mimi ni mwalimu wa hesabu bahati mbaya. 7 mara 69 ni 483. Yaani chukua tu 7 mara 70 afu toa 7. 7 mara 70 ni 490. Toa 7 ni 483, sio? Ni sawa jamani? Anasema tangu waliposema Yerusalemu ijengwe mpaka siku Yesu akifa msalabani itakuwa ni miaka 483. Hii ni kweli kwa sababu unisikilize. Aliyesema Yerusalemu ijengwe, aliyeweka saini, tarehe tunaifahamu, iko kwenye kitabu cha Nehemia, tarehe tunaifahamu. Aliyeweka hiyo saini anaitwa Artashasta, mfalme Artashasta wa Babeli. Aliweka saini akimpa Nehemia akajenga Yerusalemu tarehe 1 mwezi wa Nisan. Mwezi wa Nisan katika Israel ni mwezi wa April wa kalenda ya kawaida. Tarehe 1 April mwaka 445 kabla Kristo. Hii ni historia, wala haina haja ya kubishana. Iko kwenye vitabu, sio Biblia tu, mpaka vitabu vya historia, kwamba tarehe 1 mwezi wa Nisan mwaka 445 kabla Kristo, mfalme Artashasta alisaini waraka akampa Nehemia kwamba Yerusalemu ijengwe. Wakaenda kujenga Yerusalemu, Nehemia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kutoka tarehe 1 mwezi wa 4 Mwaka 445 mpaka siku Yesu anaingia Jerusalem ni miaka 483. Yesu akawa na miaka 32. Kuna mtu anafuata unabii vizuri hapo? Kuna mtu tunakwenda naye vizuri? Nimesema ni mahesabu kidogo itakusaidia tu. Ni mahesabu kidogo lakini itakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ile Yesu anaingia Jerusalem, ilikuwa ni kipindi cha Pasaka, almost mwezi wa 4 huo huo. Yesu alikuwa anaingia Jerusalem, ndio akaimba Hosana mwana wa Daudi ndiye mbarikiwa ajaye kwa jina la Bwana. Ilikuwa ni siku ambayo Bwana amekuja kuishiliza dhambi na kuweka haki ya milele juu ya uso wa nchi. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Unajua napita pita mistari mingi hapa kwa sababu muda wangu hautoshi, lazima nikueleze vitu vya muhimu tu. Luka 19, fungua Luka 19 nikueleze kitu. Luka 19. Yesu anaingia Jerusalem. Yesu anafahamu kwamba anakuja kuwa mfalme. Hosana, mfalme ndiye mbarikiwa aje kwa jina la Bwana. Yesu akaingia, tazama mfalme wako anakuja kwako, ni mpole, amepakia punda, mtoto wa punda. Yesu anaingia Jerusalem. Anaingia Jerusalem. Wayahudi hawana taarifa, makuhani hawana taarifa, wakuu wa dini hawana taarifa, watu wa dini hawana taarifa, hakuna mtu mwenye taarifa. Mwenye taarifa ni Yesu na manabii wa zamani wana taarifa. Bwana asifiwe. Yesu alipokuwa anateremka kwenye miteremko ya Yerusalemu, akaona ule mji wa Yerusalemu mbele yake. Yesu akafahamu kichwani jinsi watakavyomkataa, jinsi walivyo wajinga. Luka 19. Luka 19. Mstari wa 41 unasema hivi. Luka 19:41. Alipofika karibu, aliuona mji. Ha? Akaulilia, akaulilia akisema, laiti, laiti ungelijua hata wewe katika siku hii, katika siku hii kwamba ni mwaka wa 483 wa kujiliwa kwako. Laiti ungejua, laiti ungejua hata wewe katika siku hii ya kupasayo amani, lakini sasa yamefichwa machoni pako. Alilia machozi. Hawajui nabii, hawajui kama ndio siku ya kuleta amani duniani, hawajui kama ndio siku ya kumweka mfalme wao, hawajui. Akalia, akalia. Kwa kuwa siku zitakuja adui zako watakapokujengea boma likuzunguke, watakuzingira na kukuhusuru pande zote, watakuangusha chini wewe na watoto wako ndani yako, wasikuachie jiwe juu ya jiwe, kwa sababu hukutambua majira ya kujiliwa kwako, hukujua kitu Daniel amesema, hujui. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Yesu akaingia Jerusalem kama mfalme, wakamkata mfalme wao, wakamkata mfalme wao. Bwana asifiwe. Biblia inasema kwamba katika Yohana 1:11 alikuja kwake, lakini walio wake hawakumpokea, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Alikuja kwake, maana kwa Israel, walio wake yani Israel wakamkataa, wakamkataa. Wakasema hatuna mfalme, hatuna mfalme isipokuwa Kaisari. Pilato akasema nimtendeje mfalme wenu? Sema hatuna mfalme sisi, si ni Kaisari. Tena ukisema ni mfalme unajifanya kinyume na Kaisari, tutamwambia Kaisari. Sasa ni muue, muue. Sisi tuna sheria ya Musa, muue, damu yake iwe juu yetu na watoto wetu. Yesu akanyamaza kimya. Kwa nini? Alikuwa anajua kitu, hajui kitu anasema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Sura 21 ya kitabu cha Mathayo. Ushagundua sasa kwamba Biblia karibu yote imeandikwa mambo ya siku za mwisho tu. Kila mahali ukigusa ni siku za mwisho tu. Inahitaji tu ufungue macho kuviona. Sura 21. Sura 21. Sio mistari michache tu pale. Mstari wa 33.
Mpaka pale chini kidogo. Sikizeni mfano mwingine. Yesu anasema kulikuwa na mtu mwenye shamba, na alipanda mwenye nyumba ni radhi, na alipanda shamba la mzabibu, akalizungushia ugo, akachimba shimo la shinikizo ndani yake, akajenga mnara, akapangisha wakulima, akasafiri. Wakati wa matunda ulipokuwa karibu, akawatuma watumishi wake kwa wale wakulima wapokee matunda kwao. Huyu mwenye shamba ni Mungu. Mnakumbuka nilisema habari za Bwana aliyesafiri Kabaila. Anasema mtu aliyesafiri vile vile hapa, ambaye ni Bwana Yesu huyo huyo. Anasema akatuma watumwa kupata matunda. Watumwa katika Biblia manake ni manabii na watumishi wa Mungu. Wale wakulima wakawakamata watumwa wale, huyu akampiga na huyu akamuua na huyu akampiga kwa mawe. Akatuma tena watumwa wengine wengi kuliko wa kwanza, wakawatenda vile vile. Mwishowe akamtuma mwanawe kwa wakisema, watamstahi mwanangu. Baada ya kutuma manabii, Yesu Mungu akasema nimtume mwanangu. Lakini wale wakulima walipomwona yule mwana wakasemezana wao kwa wao, huyu ni mrithi, haya na tumuue, tutoa urithi wake. Wakamkamata, wakamtupa nje ya shamba la mzabibu, wakamtenda wakamuua nje ya shamba, nje ya Yerusalemu. Basi atakapokuja yule bwana wa shamba la mzabibu, Yesu anauliza, atawatendaje wale wakulima? Anauliza watu, atawatendaje wale wakulima? Yaani bado hajaja, akija atafanye nini? Wakamwambia atawaangamiza vibaya wale wabaya, na shamba la mzabibu atawapangisha wakulima wengine. Naomba unisikize vizuri sana. Anasema atakachokifanya ni kwamba atawapiga wale wakulima, atawanyang'anya ile shamba, sio kama atalichukua yeye, no, atapangisha wengine. Nani amenisikia? Bwana asifiwe. Sikiliza. Sikiliza. Yesu akamwambia, hamkupata kusoma katika maandiko, jiwe alilolikataa waasi hilo limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni penu. Kwa sababu hiyo ufalme wa Mungu utaondolewa kwenu Israeli, utaondolewa kwenu, nao watapewa taifa lingine lenye kuzaa matunda yake. Jamani, taifa lingine si kitu kingine, ni kanisa. Kanisa ndio taifa lingine ambao Bwana anategemea lizae matunda. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jamani, Bwana asifiwe. Bado una nguvu ya kusikiza kidogo zaidi? Okay, na dakika kama 6 hivi za kumalizia. Naomba unisikilize sasa vizuri. Kwa hiyo majuma 69 yalipoisha, Yesu akafa msalabani. Sasa tumejifunza pale kwamba baada ya majuma 69, Daniel 9 anasema baada ya majuma 69 Masihi atakatiliwa mbali. Kwa Yesu alipokufa msalabani, majuma 69 ameisha, yaani miaka 483 ya unabii. Bado miaka 7. Bado miaka 7. Bwana asifiwe. Ile miaka 7 mbona haikutokea? Ile miaka 7 tuna hakika kulingana na Paulo, Bwana aliahirisha mpango wa Israel. Akasema good, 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 good. Good. Israel imemkataa mfalme wenu. Lakini ninapomkumbuka Israel, Mungu anasema, na maandiko ya kutosha tu yako nitakupa ukipata ikaratasi tutatoa. Sina muda wa kusoma mistari yote. Ninapomkumbuka Ephraim, roho yangu inaugua ndani yangu. Kwa nini? Agano la Abraham, la Isaka, la Yakobo na ahadi ya Daudi. Mungu ana ahadi 4 ambazo zinamfanya asiwatupe Israeli kabisa. Kwa sababu hiyo Bwana akaahirisha mpango wa Israeli wa miaka 7 iliyobaki. Ningetumia mfano mrahisi, Bwana akaweka bracket. Alikuwa na Israeli miaka 483, alipofika alipomkataa Masihi, akaweka bracket, akaingiza taifa lingine linaloitwa kanisa, ambao ni sisi. Iko siku kanisa likiondoka atafunga bracket, alafu atamalizia na Israel miaka ya 7 ya unabii. Ndio maana kanisa likiondoka, mpango wa kanisa umeisha. Mungu anaanza na miaka 7 iliyobaki ya Israel.
Ndio maana watu wanasemaga, hujasikia watu wakisema barabarani, jamani kanisa likiondoka kuna dhiki ya miaka 7. 7 wameokota wapi? 7. Wameokota kwenye Daniel kama ni juma la 7 la unabii ambao Mungu atashughulikia Israel. Natamani kesho Bwana akinipa neema, kesho Bwana akinipa neema niseme hiyo miaka 7 ina nini? Hiyo miaka 7 mimi T.T Mnzava sitaki, sitaki, sitaki kwenye maisha yangu. Nitakueleza, itakushangaza. Ufunuo sura ya 6 mpaka sura ya 19 ni miaka 7 tu. Ndio mambo yameandikwa hapo ndani yote, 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 yote. Maandalizi ya miaka 7 sasa hivi imefikia climax. Yesu alisema kwamba kwa mtini jifunzeni. Mkiona mtini unachipua mjue kwamba niko karibu kuja kuchukua kanisa. Miaka 7 ianze. Kesho nitasema habari za mtini kwa nguvu sana. Bwana akipa neema nitakuleta kidogo hata nadharia kuhusu COVID. Kwamba ni moja nadharia sasa siku za mwisho. Maandalizi ya mpinga Kristo yakoje? Hali imefikia wapi? Tukae kwa tahadhari kiasi gani? Kiasi gani? Ndio maana sijui tufanyeje kesho. Sasa kesho nataka dakika 90. Nisimame kwa dakika 90. Niseme kwa ufasaha mambo ili kanisa liwe advice. Kama kanisa halijaondoka mpaka kesho, basi tutumie kesho vizuri ili tujifunze kitu kwamba kanisa likiondoka ile miaka 7 itakuwaje? Kwa sababu kanisa likiondoka mpango wa kanisa umeisha. Nimekuambia hivi, chukua namba yangu, I guarantee you, chukua namba yangu. Usiku usiku saa 9 wewe piga simu. Mimi hata kupiga simu saa 9 nitapokea tu. Nitapokea afu utasema nimelala. Ukiona inaita tu, inaita tu, inaita tu, piga kwa injilisti hawa. Ukiona kila mmoja inaita tu, umeumia. Umeumia. No, sio kama kitu unaelewa kitu nasema, lazima isaturate mind zetu. Wakati ninafanya kazi General Tyre, nilikuwa nafanya kazi na mwinjilisti wangu, ndiye alinipokea General Tyre. Nilikuwa nakaa makao mapya. Sasa nilikuwa engineer, nilikuwa nafanya na Cho Enlai, nilikuwa nafanya kazi na watu wawili nakumbuka, at least tulifanya wote. Nilikuwa engineer. Nafikiri ilikuwa mwaka 92, 93. Hiyo habari nakueleza habari zake. Sasa nikamwambia mke wangu, mke wangu alikuwa ni mwaminifu sana. Kama sijaje nyumbani hali chakula, labda kama nimesafiri, kama nipo lazima tule pamoja. Kwa lazima akae kunisubiri. Sasa siku hiyo nikamwambia nitakuja saa 3 saa 4 hivi. Alikuwa amechoka. Sasa alikuwa analaga sebuleni kwenye kochi tu mpaka nije. Sasa siku hiyo akasema ngoja nikajivute kitandani kidogo. Akija baba akigonga, by the way, gari inasimamia hapo kwenye dirisha la chumbani. Ndio gari nakusimamia. Kwa hiyo nitasikia tu, nitamfungulia. Kumbe usingizi ukamchukua. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa na katoto kadogo, in fact katoto kadogo alikuwa ni haka anapiga video hapo. Ndio katoto kadogo alikuwa nako. Sasa mimi nikaja saa 4, nikamwambia gari la kazini, rudini tu, nimeshafikisha nyumbani. Nikafika nikagonga, hakuna mtu. Nikachukulia kwenye pazia ndani, hakuna mtu. Taa zinawaka. Nikajua nimeumia. Kanisa limeondoka. Hamna mtoto, hakuna mke wangu. Taa zinawaka sebuleni na korido. Nikafika nimekosa nini? Nikaachwa. Nikakumbuka mafundisho yangu haraka haraka, nikakumbuka mafundisho yangu. Nikagundua sasa kitu cha kufanya ni kupiga yowe. Ukunga. Ili wenzetu walioachwa kama mimi to manage the situation, manage the situation. Lazima tujue namna kutawala hiyo hali. Lakini kasema lakini nikipiga yowe, je, wale ambao ni adui si watanifahamu niko hapa? Wakati nafikiria kitu cha kufanya pale, nikasikia chumbani taa inawashwa taa. Kumbe mke amelala chumbani, akaja sebuleni akaona, nikagonga akafungua, nikamwambia nikakaa hapo chini. Una shida gani? Akasema umenitesa sana sana. Kwa nini? Nimedhani kanisa limeondoka. Nasema tu kama utani, lakini kanisa likiondoka utafili hicho kitu ninachokuambia. Kwa sababu neema imeisha. Neema imeisha. Mastori yote, theolojia zetu zote, everything else is gone. Is gone. Muktadha mwingine mpya unaanza wa Israel.
Ambao atasema habari za kesho, ambao haukuhusu kabisa kabisa kabisa. Itakuwa ngumu sana. Mmoja ya vitu ambavyo nimeandika huku, najaribu kuviandika, ni namna ya kuishi kipindi hicho. Sasa najua watu wengi wataachwa. Fikiria watu waliokuja semina ambao wamejifunza hiki kitu ni wangapi? Fikiria Wakristo watakaoachwa wengi. Kesho tunaomba Bwana tupe neema. Wainjilisti wataona watakavyofanya, tupate nafasi kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya, siku ikaribu.